Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na asante kwa wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chimbo lako la kimichezo au ukiweza kujipatia taarifa zote za kimichezo zilizojili kwa siku ya leo, kugonga katika vichwa vya habari vikubwa nchini Tanzania. Sasa cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako muda huu bonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi unakuwa unajihakikishia 100% ya kuweza kupata taarifa zetu popote unapokuwepo, zinakuwa zinaweza kukufikia bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Kizuri ya zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapo subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako pindi ambapo utakapokuwa ukiweza kuzihitaji. Notification inakuja kwenye simu yako kukutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili na unaweza kuitizama popote pale ambapo unapokuwepo. Kizuri zaidi kingine, unayo nafasi ya kuweza kuandika maoni yako. Ukiacha maoni yako hapo katika upande wa comment au ukiniandikia kile ambacho wewe unakiona katika taarifa hii. Pia tukiweza kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukikutana katika upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na taarifa ambayo iliweza kutokea kwa siku ya jana, taarifa ambayo ina mwendelezo wa siku ya leo na imeweza kuzua mjadala mwingine mkubwa ambao unaleta taswira ya kwamba pengine kuna mtu mwingine anaweza kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Sasa unafahamu kwamba uongozi wa klabu ya Simba uliweza kuandika barua ya kuweza kuachana na kocha wake aliyekuwa hapa, nazungumzia Benchika, ambaye unafahamu ya kwamba aliweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili, huku kocha Benchika akiweza kuainisha kwamba sababu ni matatizo ya kifamilia, lakini wazi bila shaka ni kwamba pale wekundu wa Msimbazi hapako shwari, na hilo kocha Benchika alisema kwamba yupo tayari kuweza kufanya maamuzi atakayomfanya aweze kuilinda CV yake ambayo ameweza kuitengeneza kwa muda mrefu. Hayupo tayari kuweza kuipoteza kisa tu ya wekundu wa Msimbazi na wachezaji wao. Hivyo pengine ndo yale ambayo alikuwa akiyazungumza kocha Benchika ameweza kuyafanyia kazi na hatimaye ameweza kutangaza kwamba hayupo na wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa baada ya kocha Benchika anayefuata kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, sasa ni zamu ya mwamba wa Lusaka. Ameamua kuweza kubwaga manyanga rasmi. Unaambiwa kwamba Azam FC na klabu ya Yanga zinaingia katika vita ya kuweza kumwandalia mkataba mzito, mkataba mnono Clatous Chota Chama ili aweze kutua katika viunga hivi vya Azam pamoja na Yanga. Kwa hiyo atakayeshinda vita hii basi bila shaka atakwenda kumchukua Clatous Chota Chama. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zinasema kuwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Sport Club Clatous Chota Chama huenda msimu ujao akaibukia katika mitaa ya Jangwani, ambapo unaelezwa kwamba imeandaliwa mkataba mnono. Na pia cha kukuongezea hapo kwamba leo wakati Engineer Hersi alipokuwa katika moja kati ya interview zake alivyoweza kuzifanya na chombo kimoja cha habari, aliweza kunukuliwa akisema kwamba kuna wachezaji katika timu hizi kubwa wameomba kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana na utaratibu ambao Yanga wako nao na namna ambavyo timu yao imeweza kuwa ni timu bora ambayo inaendeshwa kisasa zaidi. Pengine hajataja mchezaji gani, lakini tuendelee. Sasa unaambiwa Chama ameshaamua kuondoka katika klabu yake, hivyo baada ya kutokuwa na furaha kwa siku za karibuni hapa ambapo amepitia misukosuko kadhaa ikiwemo kutuhumiwa kuihujumu klabu hiyo pamoja na kupewa makosa ya kinidhamu ambayo uongozi ulishindwa kuthibitisha, ingawa walisema hadharani na kumsimamisha mchezaji huyo. Ikumbukwe kuwa Chama amecheza katika klabu hiyo kwa kiwango kikubwa tangu amejiunga na kufikia hatua ya kuibeba timu hiyo mabegani kwake kwa kuivusha mara kadhaa katika hatua za juu za michuano ya vilabu barani Afrika, akifunga magoli yasiyowezekana, yani magoli ya kuweza kuivusha Simba katika nyakati ambazo walikuwa wakimuhitaji. Mchezaji huyo anaamua kuondoka baada ya kuona apewe thamani anayostahili katika klabu hiyo aliyoifanyia mambo makubwa.
Kubwa tofauti na wachezaji wengine, huku mkataba wake ukifikia ukingoni mwisho wa msimu huu. Mwanzoni mwa msimu huu Chama aligoma kujiunga na kambi ya timu hiyo nchini Uturuki akishinikiza kulipwa stahiki zake na kuingia kwenye mgogoro na viongozi wake mpaka alipolipwa ndipo alijiunga na kambi hiyo ya timu ilipokuwa imeweza kuweka kule Uturuki. Taarifa kutoka kwa rafiki wa mchezaji huyo zinasema kuwa kiungo mshambuliaji huyo ameshaamua kuondoka katika klabu hiyo na msimu ujao kuna asilimia kubwa akacheza Yanga, japo Azam pia imempa ofa nono zaidi kuliko ambayo Yanga wameweza kuitoa. Pengine ndio mpaka sasa ambapo Wekundu wa Msimbazi wao wakiendelea na mission ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara baada ya kuweza kutoka kule katika kombe la Muungano na kufanikiwa kutoa kombe hilo. Simba wanarejea uwanjani tena kucheza dhidi ya Namungo FC, lakini Clatous Chama inavyoelezwa kwamba hayupo Tanzania, kwa mujibu wa taarifa zinavyoeleza kwamba yupo kwao nchini Zambia akiweza kuwa na mapumziko kule, kitendo ambacho kinachojiuliza maswali. Simba bado, ukiachana na kwamba mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara matumaini yamefifia kwa zaidi ya 100%, lakini cha kushangaza Simba bado ana nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika mshindi wa pili ama nafasi ya pili ya ligi katika ligi kuu ya Tanzania bara ambayo nafasi hiyo ndio inapatikana, lakini mpaka sasa Chama hayupo na yuko kule Zambia, kitendo ambacho kinaleta maswali mengi juu ya mchezaji huyu, kwa nini anaenda Zambia wakati timu bado inapambania kuweza kushiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hichi kitendo ambacho kimeweza kuzuka, kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi sana. Ukiachana na Chama ambaye hana furaha, pia Che Malone, Kanuti wanafikiria kuweza kuondoka Simba baada ya kocha Benchika kuachana na Simba. Kuna uwezekano wa kundi kubwa la wachezaji kuondoka pia. Inoki Inonga, Kanuti pia wameomba kuondoka na ofa zimetumwa tayari. Kuna kazi kubwa ya kumbakisha Ayub Lakledi ambaye ndani ya Msimbazi wakala wa Che Malone anatathmini ofa zilizopo ili kumpeleka mteja wake katika timu bora zaidi. Uwezekano wa Clatous Chama kusalia ndani ya kila kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba unaambiwa kwamba ni asilimia ndogo zaidi, yani asilimia finyu. Pengine uongozi wa klabu ya Simba una kazi ya ziada kuweza kubakiza nyota hawa ambao wameonekana kuwa ni muhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia unaambiwa mafisi wanawatamani kweli kweli hawa nyota ambao sasa hivi Simba inaonekana kama kuwakosa katika msimu ujao wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona ni yapi ambayo watakaweza kujili. Tusubiri taarifa rasmi kutoka katika vilabu vyote ambavyo vinataka na ambao wanamiliki wachezaji watakuja na taarifa zipi kuhusiana na wachezaji. Je, wapo katika kambi zao na wataendelea kuwepo msimu ujao ama itakuwa ni vipi? Nitakuja kujuza hapa hapa Winner Media. Acha maoni yako kwenye upande.